Kuna vitu vingi ndugu mtazamaji, unaweza ukawa unavijua, lakini sio rahisi kuvijua vitu vyote duniani, na ndio maana kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvitilie mkazo sana, lakini kuna baadhi ya vitu haitakiwi kutilia mkazo. Kwa mfano, unapotaka kujenga nyumba, unaweza wewe ukawa fundi sofa, lakini huwezi ukawa fundi sofa wewe mwenyewe ukawa fundi rangi, wewe mwenyewe ukawa fundi mabati, wewe mwenyewe ukawa fundi yes, fundi kila kitu yes. Ndio maana kuna kitu kinaitwa specialization. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu duniani huwezi ukajua vitu vyote, na ndio maana kuna mtaalamu mmoja alikuwa anapanda boti, na alipokuwa amepanda boti alikuwa na mwendesha boti mwendesha boti hiyo mtaalamu alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya physics. Akaanza kumuuliza yule mwendesha boti, unajua kuhusu mambo ya physiology? Yule mwendesha boti akasema, bwana, haya mambo ya physiology mimi siyajui. Akamuuliza tena, unajua kuhusu mambo ya physics, metaphysics? Yule mtaalamu akasema haya mambo yote, mwendesha boti akasema haya mambo yote siyajui. Basi yule mtaalamu wa physics akamwambia, wewe ni mjinga sana, unaendesha boti lakini haujui vitu vingi sana, utakufa kimaskini. Na yule mwendesha boti naye akasema, do you know how to swim? Akimaanisha kwamba unajua jinsi ya kuogelea. Yule mtaalamu wa physics akasema no, sijui kuogelea. Akasema sasa kwa ujinga wako utakufa peke yako. Basi yule mwendesha boti akaiacha boti na kuanza kuogelea, na huyo mtaalamu wa physics akiwa ndani ya boti katikati ya maji mengi sana, akaanza kupiga kelele, nisaidie, nisaidie. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba huwezi ukajua vitu vyote duniani. Hivi siku za karibuni tulimuona mwanadada yes, ambaye ni maarufu sana kwa jina la IRENE UWOYA. IRENE UWOYA ni kati ya wanadada ambao wameonekana wametrend sana kwenye mtandao hivi siku za karibuni, lakini ni kati ya masuperstar ambao walikuwepo kwenye Bongo Movie kwa muda mrefu sana. IRENE UWOYA japokuwa pia yupo kwenye movie tu, lakini kati ya wanadada ambao wanasifika kwa uzuri wao wa shape, lakini kwa uzuri wa tabia pia. Ikumbuke kwamba IRENE UWOYA alikuwa ni kati ya wanawake ambao wanaume wanafuatilia sana, na ikumbuke kwamba mwaka jana alipishana kwa namna moja au nyingine na mpenzi wake ambaye almaarufu kwa jina la Dogo Janja. Dogo Janja alimuoa IRENE UWOYA, japokuwa watu wengi sana walisema kwamba ile ndoa haitakaa muda mrefu, lakini Dogo Janja na IRENE UWOYA walionekana kwamba kwa namna moja au nyingine hawawezi kuachana katika yale mahusiano. Yes, mambo yaliendelea na ikaonekana sasa kwa namna moja au nyingine wazazi waingilie kati. Wazazi waliingilia kati kwa vitendo. IRENE UWOYA na Dogo Janja walifanya harusi ambayo ilikuwa ni harusi ya kipekee sana, au harusi ya kimaajabu sana, kwa sababu hakuna wazazi wa pande zozote waliofika kwenye harusi ile, hasa pande ya mwanamke IRENE UWOYA. Hakuna baba wala mama wala ndugu wa jirani ambaye alifika, ukiacha marafiki na wapambe ambao walienda kutokana na kiki na umaarufu wao wa kipindi kile. IRENE UWOYA baada ya kukaa sana na Dogo Janja, ikasemekana kwamba Dogo Janja na Dogo Janja kwa namna moja au nyingine hawezekani kabisa kuishi na IRENE UWOYA. Kumbuka kwamba IRENE UWOYA alianza kuingiza habari fulani za kumuogopesha Dogo Janja. Kumbuka kwamba alikuwa Dogo Janja alikuwa amepitwa na miaka mingi. Kutokana na ufahamu wangu, kama nilivyosema, huwezi ukajua vitu vingi kwa wakati mmoja. Ilibidi Dogo Janja kwenye kipindi hicho ndo anazidi kutrend sana kwenye nyimbo zake. Ilibidi hata nyimbo akiwa anaimba ilibidi Dogo Janja avae sketi kama mwanamke. Kwa hiyo muda huo Dogo Janja alikuwa anafanya kazi kama msanii wa Bongo Flava ambaye anakuwa well respected na Afrika nzima. Alikuwa anaheshimika karibuni na Afrika na Tanzania nzima. Lakini muda huo anakuwa kama video queen. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na wivu ambao IRENE UWOYA alikuwa anauonyesha kwa msanii huyo Dogo Janja, ambaye kwa kipindi hicho alikuwa yuko vizuri sana. Lakini tunaona kwa namna moja au nyingine mambo yaliendelea kuwa mambo sio mambo, na IRENE UWOYA ikaonekana kwa namna moja au nyingine ameshindwa kuwa na mawasiliano na Dogo Janja. Kwa hiyo Akaacha kuwa na Dogo Janja kwa namna moja, Dogo Janja na Irene Uwoya wakaachana. Hiyo sio habari yetu ya leo. Habari yetu kubwa ni ya leo. Je, unajua katika paja la mwanadada Irene Uwoya kuna tattoo kubwa ya bunduki? Usisahau kusubscribe, kushare na comment katika TV yetu ya Bongo Connect. It's me Golden Voice. Thank you for watching.